For the public consumption. Gentleman is here.
Usiku wa kuamkia hii leo huko Columbus, mashabiki wa muziki walipata nafasi ya kuenjoy kile ambacho aliweza kudeliver msanii wa kimuziki Chris Brown kupitia tour yake ambayo anaifanya kwa sasa 11/11 Tour. Sasa hiki unachokiona hapa sio kwamba kilifanyika Columbus, hapana. Hiki unachokiona hapa kilifanyika huko United Center venue inayopatikana Chicago, Illinois nchini Marekani. So Chris Brown ilikuwa ni moment ambayo alikuwa akitumbuiza single mbili, Only pamoja na Weso. Alianza na Only, kipindi ambacho anaitumbuiza alikuwa ni kama ameketi kwenye hizi kamba, akasimama kidogo akatumbuiza, and then kwenye mwendelezo wa single hii, kipindi ambacho anaitumbuiza hizi kamba zikaanza kumvuta kwa juu yeye pamoja na dancers wake. Lakini ukitazama video hizi zimeweza kumuonesha kwa uzuri yeye mwenyewe hiki ambacho alikuwa anakifanya. Tumekwisha kuzoea kuna wasanii ambao wanatumia cranes na vitu vingine ambavyo vinafanya kupaa angani huku wakitumbuiza. Tumelishuhudia hili kwa Burna Boy, Harmonize, kwa wasanii wa Afrika na mastaa wengine wa Marekani, lakini hii ni next level kwa namna ambavyo Chris Brown alikuwa akimudu hii kamba, hasa kwa kuwa comfortable anapokuwa hewani, pumzi, uwezo wake wa kutumbuiza bila kuathirika kwa namna ambavyo yupo kwa juu na yupo kwenye hizi kamba ambazo zimeweza kumbeba kama bembea, lakini jinsi ambavyo alikuwa anazitumia, yani kuna muda kama anaelea hivi kwa juu, lakini kamba zimemvuta kwa juu tu. Yani ni mtu ambaye alikuwa na confidence na kuonekana kwa comfortable kwenye kamba na yote yote. Rehearsal hapa imehusu kwa muda mrefu sana, and that's why amekuwa akijiacha kama hivyo, licha kwamba kiusalama kidogo ni lazima uogope, lakini kwa msanii huu imekuwa ni tofauti sana. So ni moja ya video ambayo imeweza kuvutia watu wengi sana, na kama ujuavyo msanii huyu ukimtazama kwa muonekano wake bado ni yule yule upande wa muonekano, nguvu, uwezo wa muziki, uwezo wa kutumbuiza anapokuwa on stage. Na kwenye tour hii tangu imeanza mapema mwezi huu amekuwa akijitahidi kuja na vitu ambavyo ni vya kipekee kwenye kila sehemu ambayo anahusu. Yote yote tu ni kutokutengeneza mfanano wa mashabiki kumzoea kwamba atakapokuja kwenye eneo lao basi atafanya hivyo hivyo. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get with us. We've